Uwepo wako Roho Mtakatifu, na hii ni haja ya mioyo yetu, tusogee mbele zako e Bwana, tunatamani kusogea kwako, tusaidie Roho Mtakatifu, tusogee mbele zako.
Oh, natamani sogea mbele zako, natamani sogea, oh, natamani sogea, natamani sogea, oh, nitembee nawe, nikae nawe, nitembee nawe, nikae na wewe, nitembee nawe, nikae na wewe, nawe, oh, na wewe Yesu, oh, na wewe Yesu, oh, na wewe Bwana, ah, na wewe Yesu, oh, nitembee, nikae, tembee nawe, nikae nawe, nitembee nawe, nikae nawe, pamoja nawe, nawe, na wewe Yesu, oh, na wewe Yesu.
Ndiyo Yesu, tupo mbele zako, tunatamani tutembee na wewe katika maisha yetu. Tunatamani tukuone Yesu kwenye maisha yetu. Tunatamani tukae na wewe, tusemezane na wewe, maana hatuna Mungu mwingine ila ni wewe Yesu.
tegemeo lingine. Oh, hatuna msaada mwingine. Wewe ni wokovu wetu. Wewe ni ngome yetu. Wewe ni jabali letu, tunajificha kwako Bwana. Yesu. Nani mwingine wa kuinuliwa kwenye maisha yetu kama sio wewe? Nani mwingine wa kuabudiwa kama sio wewe? Tunakutegemea. Tegemeo la kanisa. Tuna amani tukiwa na wewe. Oh, tuna furaha tukiwa na wewe. Oh Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Onekana kwetu jioni ya leo. Tunakuhitaji Bwana. Tunakuhitaji Yesu. Tamalaki katikati ya ibada yako Bwana. Hey, Yesu. Yesu. Hallelujah.
Nitembee na wewe, nikae na wewe pamoja nawe.
Unaweza ukasimama mahali ulipo, simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa, Bwana. Unaweza ukamwadhimisha Bwana. Hallelujah. Bwana umeinuliwa, Bwana umeinuliwa
katika kiti chako cha enzi.
Utukufu, heshima vina wewe. Utukufu, heshima vina wewe. Utukufu, haleluya, haleluya Bwana. Utukufu na heshima. Haleluya Bwana, haleluya Bwana. Ndiyo Bwana, utukufu na heshima, heshima vina utukufu na heshima,
Utukufu na heshima vina wewe.
Utukufu na heshima
vina wewe.
Oh, utukufu na heshima vina Hebu nenda mbele za Bwana, muadhimishe Bwana, mwambie utukufu na heshima viko na wewe Mungu uliye hai. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako, muadhimishe Bwana kwa majira haya na wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu na Baba yetu mwaminifu, Mungu uliye hai. Baba, ni kweli utukufu na heshima viko na wewe Mungu wetu. Utukufu na heshima viko na wewe Baba yetu. Baba uliyetupenda upeo ukatuvuta kwa fadhili zako. Maana neno lako linasema ya kwamba nimekupenda kwa upendo wa milele, na ndio maana nimekuvuta kwa fadhili nyingi. He Bwana, ni kwa fadhili zako. He Bwana, ni kwa rehema zako. He Bwana, ni kwa neema yako. He Bwana, ni kwa ukuu wako. He Bwana, ni kwa kuwa Mungu wa mbingu na nchi umetupenda, na ndio maana Bwana umetuleta tena hemani mwako jioni ya leo ili tukuadhimishe wewe, jioni ya leo ili tukutukuze wewe, jioni ya leo ili tuimbe sifa zako, jioni ya leo ili Mungu wa mbingu na nchi Baba tukuabudu katika roho na kweli. Na ndio maana Mungu tunajinyenyekesha mbele zako ili ya kwamba Bwana upate kuinuliwa, ili ya kwamba Bwana upate kuheshimiwa, ili ya kwamba Bwana upate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kweli kabisa e Bwana, wako wenzetu wengi walitamani kuona wakati kama huu, lakini e Bwana wameshindwa kupata nafasi hiyo. Mfalme, sisi ni nani mbele zako ukatupa hii nafasi? Baba, tunakuinua na kukutukuza na kukushukuru wewe peke yako mwaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwa kuwa neno lako linasema e Bwana tuingie nyuani mwako kwa kushukuru, nasi tunaingia nyuani mwako kwa kukushukuru wewe, tunaingia nyuani mwako kwa kukutukuza, tunaingia nyuani mwako kwa kuimba fadhili zako e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante mwaminifu kwa namna ambavyo e Bwana umetujalia afya, e Bwana umetujalia uzima, e Bwana umetujalia amani, e Bwana umetujalia furaha. Na ndio maana Bwana neno lako linasema furaha yako ndiyo nguvu zetu. E Bwana, tunaamini ya kwamba kwa furaha yako Baba tunapata nguvu za kwenda, kwa furaha yako tunapata nguvu za kusimama, kwa furaha yako tunapata nguvu Bwana Mungu za kusogea hatua moja kwenda nyingine katika jina la Yesu Kristo. Na jioni ya leo Mfalme, kwa furaha yako tunatamani Bwana ukajitukuze, ukaonekane tena kwa viwango vingine, ukathibitike tena kwa viwango vingine, ukajidhihirishe tena kwa viwango vingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana e Bwana ulipofika rabosa ya mandorobosa riapokorobosha kariandarabasika karoboshe keriandarabasika ropokoriamandarabasaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kila mmoja aliyeingia mahali hapa, e Bwana na haja na wewe, e Mfalme ana haja na wewe, Jehova ana haja na wewe, nasi Bwana tuna haja na wewe, tunatamani kukutana na wewe, tunatamani uso wako uwe pamoja nasi, tunatamani fadhili zako ziwe pamoja nasi, tunatamani Bwana ukajifunue na kujidhihirisha kwa viwango vingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kadri ya Mungu wa mbingu na nchi ulivyotutendea kwa mwezi uliopita kwa viwango vya utukufu wako, tutendee tena siku ya leo kwa viwango vya utukufu wako. Baba, jitukuze tena siku ya leo kwa viwango vya utukufu wako. Baba, jidhihirishe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiwa katika hali ya uwepo wa Bwana, neno la Mungu linasema tukisema tuna dhambi tunajidanganya. Inawezekana kwa dakika chache ambazo zimepita tulikuwa kwenye ibada asubuhi tumeungama, lakini inawezekana wakati mwingine tumewaza kinyume cha kusudi la Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana, omba toba, omba rehema, mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Inawezekana kuna mahali kwa mawazo, inawezekana kwa mahali kuna kwa maneno, hata kwa yale matendo tumemkosea Mungu. Baba, tunaposogea mbele zako Baba, kwenye kiti chako cha rehema Baba, tunapokitazama kiti chako cha rehema tunaiona damu yako ya thamani, na neno lako linasema ya kwamba e Bwana, na kwa kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yako kwa njia ya damu ya msalaba. Nasi Mungu tunasogea mbele za kiti chako cha rehema kwa njia ya damu ya msalaba, ili Bwana tupatanishe tena, ili Bwana tupatanishe tena, ili Bwana tupatanishe tena, ili Bwana tupatanishe tena. Ikiwa mawazo yetu e Bwana yalifarakanisha e Mungu na yule uzima na njia za kwako, lakini kwa damu ya msalaba hutupatanishe tena na patakatifu pa patakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tusamehe na kuturehemu. Baba, tusamehe na kututakasa. Baba, tusamehe na kutuosha, maana neno lako linasema ya kwamba tuwe watakatifu Kama ulivyo mtakatifu Bwana, pasipo huo utakatifu hatuwezi kukukaribia Mungu, hatuwezi kukuona Bwana, hatuwezi Bwana kuhisi fadhili zako, hatuwezi kuhisi uwepo wako Baba. Kwa rehema zako tu ndivyo vinavyoweza kutusogeza tena karibu na wewe Mungu wa mbingu na nchi, vinaweza kutusogeza tena karibu na wewe mfalme wa amani, vinaweza kutusogeza tena Mungu kwa njia ya damu yako katika jina la Yesu Kristo. Na pale uliposema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Ee Bwana, tunahitaji nyakati za kuburudishwa. Jehova, tunahitaji hizo nyakati. Jioni ya leo tunahitaji nyakati za kuburudishwa kwa njia ya neno lako. Tunahitaji nyakati za kuburudishwa kwa njia ya sifa. Tunahitaji nyakati za kuburudishwa kwa njia ya sadaka. Tunahitaji nyakati za kuburudishwa, Ee Bwana, kwa njia ya vikundi mbalimbali ambavyo Bwana umeviita tena kwa jina lako ukavinua tena kwenye madhabahu hii. Tunahitaji nyakati hizo Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Tunaamini ee Bwana Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu unayesamehe na unasahau kabisa ya kwamba Bwana tumeomba toba mbele zako, na umesema tukiwa tumeomba tuamini ya kwamba yamekuwa yetu, nasi tunaamini ya kwamba Bwana haya yote yamekuwa yetu, yale ambayo Bwana tumekuja mbele zako kwa njia ya kukuomba wewe, ikiwa ni kwa njia ya toba, ikiwa ni kwa njia ya shukurani, ikiwa ni kwa njia ya kukuadhimisha Bwana, tunaamini haya yote umepokea kwenye kiti chako cha rehema na cha enzi. Bwana, uko tayari kutuhudumia tena, uko tayari kutuhudumia tena, uko tayari kutuhudumia tena. Upako wa kimbingu, upako wa kimbingu, upako wa wana wa Asafu, upako wa maserafi na makerubi, upako wa wazee 24, upako ule ule e Bwana ambao ndio unahudhuria kwenye kiti chako e Bwana, akisema unastahili wewe kuinuliwa na kutukuzwa, upako ule ule kwa kiwango cha kwako Bwana tunahitaji tena majira haya na wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mwaminifu kwa uaminifu wako, neema yako na rehema zako Baba ni kuu mno kwetu. Pokea sifa hata kwa ajili ya wenzetu ambao Baba hawajafika mahali hapa, lakini inawezekana ni kwa sababu ya usafiri, inawezekana kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini Mungu nia yao ni njema kabisa, ni kuhudhuria na kuwahi mahali hapa Mfalme. Baba, tunawaunganisha nao katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu ambaye umetamani kuanza pamoja nasi, na hata wao wakifika tuungane katika wingu hilo hilo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mwaminifu kwa kuwa hata yale tusiyoyaomba mwanzo tunaamini Roho Mtakatifu tatuombea kusikoweza kutamkika katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen kubwa kwa Yesu. Ongeza tena makofi ya juu ya Bwana. Mpe Yesu sadaka ya makofi. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitoe dakika kama tatu hivi wakati vikundi vinajiandaa kwa praise team, tumsifu Mungu kwa dakika kama tano hivi. Tutamsifu Mungu, lakini wakati huo huo vikundi vitajiandaa. Tuna vikundi, tuna kwaya vijana Kwembe, mpo? Kwaya vijana Kwembe. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya vijana. Lakini pia tuna kwaya vijana Kijitonyama. Amen. Mshangilie Yesu tena kwa ajili ya vijana Kijitonyama. Tuna kwaya kuu kutoka Temboni. Amen. Namtukuza tena Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mtukuze tena Yesu kwa makofi mengi. Amen. Kwa ajili ya Temboni. Lakini pia tuna kwaya Fellowship Tabata. Kwaya ya Fellowship Tabata. Amen. Wako pale nyuma. Mungu awabariki sana. Tuna kwaya ya Hosiana Msakuzi. Amina, wako pale. Mungu awabariki sana. Na tuna kwaya ya Uinjilisti Kingazi. Kwaya ya Uinjilisti Kingazi, basi Mungu awabariki sana. Pigie tena Yesu makofi na vigelegele. Lakini pia tuna praise team kutoka pale Kariakoo. Naomba tena tuinue mikono yetu tupunge namna hii, watu wa Kariakoo. Basi Mungu awabariki sana. Basi ni tuwakaribishe tena kwa ajili ya sifa. Tumsifu Mungu kwa hizo dakika chache. Wakati huo wakimaliza na sifa, basi tutaingia kwenye ile ratiba ya vikundi vya uimbaji tukitanguliwa na vijana Kwembe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibuni watumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kusimama kwa miguu yako tumsifu Mungu pamoja. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu namna hii. Inua mikono yako juu namna hii. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Twende makofi ya juu namna hii. Twende. Hey! Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu wastahili, imba utukufu na heshima, wastahili, sema utukufu na heshima zote Yesu. Twende namna hii, twende, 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 twende. Haleluya! Aha, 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 vigelegele. Twende, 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 twende. Sema utukufu na heshima, Yesu wastahili. Imba utukufu na heshima, Yesu wastahili. Enzi yote ni yako Bwana, mamlaka ni yako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu na heshima, Yesu wastahili. Sema utukufu na heshima zote, Yesu wastahili. Haleluya! Twende, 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 twende. Vigelegele.
Kanisa wakiimba. Nisikie kanisa, vyombo tunyamaze. Nisikie kanisa tumwimbie Bwana. Haleluya. Hebu tuimbe wote namna hii. Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Wastahili. Ongeza sauti. Yesu wastahili. Yesu wastahili. Bwana wastahili. Yesu wastahili. Baba wastahili. Haleluya.
Unastahili Mwana wa Mungu. Unastahili Jehova.
Hey! Sifa, sifa, sifa Bwana, umezungukwa na sifa, umezungukwa na, umezungukwa na Yesu, umezungukwa na Baba, umezungukwa na, umezungukwa na, umezungukwa na.
Umezungukwa na sifa. Ongeza makofi ya juu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Basi naomba tuketi kwenye uwepo wa Bwana. Wakati tukiwa katika hali ya uwepo wa Bwana, niombe kwaya ya vijana Kwembe, kwaya ya vijana, kwaya ya vijana Kwembe, kwaya ya vijana Kwembe. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya vijana. Na mara baada ya vijana, sasa tuweke utaratibu huu. Kwa hiyo tukifika tunajipanga mara moja, tunaimba, na wakati wanaendelea kumaliza lile, nafikiri ni wimbo wa mwisho au chorus ya mwisho, wale vijana Kijitonyama watakuwa wanajipanga. Kwa hiyo wakitoka wao tunaingia Kijitonyama, tukitoka Kijitonyama kwaya kuu Temboni, kwaya kuu Temboni Tabata, halafu tutatangaza tena. Amen.
Shangwe kwa Yesu. Tenda haki we, tenda haki we, tenda haki we, tenda haki we. Watumishi wa Mungu, wafanya biashara, viongozi wa dini, watumishi wa Mungu, wafanya biashara, viongozi wa umma, tenda haki we, tenda haki we.
Haleluya, haleluya. Kila genwa dogije. Ah, kila genwa manile. Ah, kila genwa dogije seba. Ah, kila genwa manile. Eh. Ah, kila genwa dogije. Kila genwa dogije. Kila genwa manile. Kila genwa dogije seba.
Tenda haki we, tenda haki we. Watumishi wa Mungu, wafanya biashara, viongozi wa dini, tenda haki we, tenda haki we. Vigelegele kwa Yesu. Na tubadilike tufanane na yeye. Na tubadilike tufanane na yeye. Oh, na tubadilike tufanane na yeye. Tufanane na Bwana, tufanane na Yesu, tufanane na Bwana, tufanane na Yesu. Na tubadilike tufanane na yeye. Oh, na tubadilike tufanane na yeye. Tufanane na Bwana, tufanane na Yesu, tufanane na Bwana, tufanane na Yesu.
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Ongeza tena makofi ya juu ya Yesu. Mpe tena Yesu sadaka. Haleluya, haleluya. Basi niombe kwaya ya Kijitonyama. Kijitonyama vijana, Kijitonyama chap chap. Naomba tukija hapa tunaimba wimbo mmoja. Amen. Tujitahidi sana kwa sababu tuko nyuma ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukija basi tunapiga wimbo wetu dakika 5, mambo yanakaa vizuri ili na wenzetu tupishe ratiba ya wenzetu kuimba. Lakini pia wakati wanaendelea kujipanga, niombe kuna watumishi wainjilisti Na wachungaji wengine nimeona wamekaa kule nyuma. Tuna viti nyuma ya wachungaji hapa na viongozi wa fellowship. Kwa niombe wainjilisti, maparish workers na wachungaji, naomba viti viko hapa mbele, lakini pia na viti vingine viko nyuma hapo.
Mikono yangu hii Baba, nainua kwako. Mikono yangu hii Yesu, nainua kwako.
Let me see you going. Mikono yangu, mikono yangu, Yesu, mikono yangu nainua, hii mikono yangu nainua. One more time. Mikono yangu, oh, leo hii mikono yangu Yesu, where are you? Nainua kwako. Awesome. Let me see you going. Awesome. Hey, hey. Tell them one more time. Mikono yangu nainua, mikono yangu nainua, ninakiri wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa Nijapopita kwenye majaribu, tumaini langu ni wewe, tumaini langu ni wewe, tumaini langu ni wewe.
Nishike mkono Bwana Mesia,
Eh, Baba. Ai, nijapopita kwenye majaribu, tumaini langu ni wewe.
Nishike mkono Bwana Mesia,
Let's go higher.
ukiniacha mimi nitashindwa.
Nijapopita kwenye maji mengi, hayatanigarikisha. Nitang'ang'ania mkono wako ili nifike salama.
Nishike mkono Bwana Mesia,
We Baba,
ukiniacha mimi nitashindwa.
Nijapopita kwenye maji mengi, hayatanigarikisha. Nitang'ang'ania mkono wako ili nifike salama.
Nishike mkono
Hey, hey Baba wewe. One, two, osa. Let me see you going. Hey, hey. Oh, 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 oh. Asema wewe ni Bwana, hata leo wewe ni Bwana. Nasema leo wewe ni Bwana, hata leo wewe ni Bwana. Let's go. Ninakiri wewe ni Bwana, nakiri wewe ni Bwana wa mabwana, nakiri wewe ni Bwana wa mabwana. Oh, eh, wewe ni Bwana wa mabwana. Hey, show me. Oh, yeah.
Hebu ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Tena tena tena, hiyo ni sadaka yako kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Basi kwaya kuu Temboni, kwaya kuu Temboni, panda jukwani mara moja. Kwaya kuu Temboni, mara baada ya kwaya kuu Temboni, kwaya ya Fellowship Tabata. Bwana kwa ajili ya kwaya kuu Temboni.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu, makofi mengi kwa Bwana Yesu. Mungu awabariki sana kwaya Kuu Temboni, lakini pia kwaya ya Fellowship Tabata wakati wanaendelea kujiandaa. Nilitegemea kwamba wakati wanafika beti la mwisho wao wameshafika, lakini wakati wanaendelea kujiandaa basi unaweza pia ukamtumia ndugu yako ujumbe kwamba tuko live kupitia mitandao yetu ya akaunti zetu za fellowship kwa mtandao wa kijamii. Kwenye YouTube ni @DMP Fellowship, lakini pia tuko Facebook KKT Ubungo, lakini pia tuko Facebook, lakini pia tuko Instagram. Na mara baada ya hapa tutaunganishwa kwenye mitandao yetu ile ya fellowship kwa YouTube, Instagram na Facebook. Kwa hiyo kwa sasa tuko live kupitia channel ya Ubungo. Mungu awabariki sana. Karibuni fellowship toka Tabata. Na mara baada ya fellowship basi Hosiana Msakuzi tajiandaa.
Kila alikopita Yesu alitenda mema.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Oh, kila alikopita Yesu alitenda mema.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Oh, kila alikopita Baba alitenda mema.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Oh, kila alikopita Yesu alitenda mema.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Oh, alipopita na Ubungo Yesu alitenda mema.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Oh, kila alikopita Yesu alitenda mema.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Oh, alipopita na Tabata Yesu alitenda mema.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Oh, alitenda mema. Oh, alitenda mema.
Tenda mema.
Oh, alitenda mema.
Tenda mema.
Oh, alitenda mema.
Tenda mema.
Alitenda mema.
Mema.
Haleluya. Haleluya. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, Musa, na mimi nitakupa raha, kwa maana
Kwa Yesu, makofi mengi kwa Yesu. Ongeza tena makofi ya juu kwa Bwana Yesu. Amen. Uso wako Bwana uende pamoja nasi. Na wakati Msakuzi Hosiana wanajiandaa kuimba, basi nitaomba ushike sadaka yako. Kamata sadaka yako. Tutamshukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu Matias Nkini, mwinjilisti, karibu njoo mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Mtumishi wa Mungu mwinjilisti Matias Nkini, karibu mshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Unaweza ukashika sadaka yako, tutaenda kumtolea Mungu. Lakini pia mara baada ya Msakuzi, naomba wataunganisha uinjilisti, kwaya uinjilisti kutoka pale King'azi. Tutakuwa tumefunga hao ukurasa wa waimbaji. Karibu.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ulioupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa kuwepo chini ya hema hili ili kukuabudu, na tukijua thamani kubwa ya Yesu Kristo, tumekuja mbele zako kwa mioyo iliyojawa na shukrani nyingi, tukikushukuru kwa namna ambavyo umetulinda na kututunza na ukatupa neema hii ya kuja kwako. Hatukuja mikono mitupu, tumekuja na sadaka zetu, e Mungu, sehemu tu ya vile vingi ulivyotubariki kwavyo. Tunakusihi tunapoileta mbele za uso wako, tukiiambatanisha na mioyo yetu pamoja na maombi yetu, e Bwana, ukaitakabali, ukatutakabali, ili Mungu ukaipeleke iende ikazae matunda, na matunda hayo yakapate kukaa katika utumishi huu uliotupa katika dayosisi hii na katika nchi nzima ya Tanzania. Katika jina la Yesu, wabariki watoto wako wa kike na wa kiume watakaoinua mikono yao kutoa sadaka zao, popote watakapokuwa na popote watakapoweka mikono yao, wakazione baraka zako zikienda pamoja nao, kama vile ilivyokuwa kwa Habili, kama vile ilivyokuwa kwa Ibrahim, kama vile ilivyokuwa kwa Yakobo, ikawe na kwetu pia. Kwa Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu, sikia kuomba kwetu, ukazipokee sadaka zetu. Amen.
Amen. Karibuni Hosiana.
Tumesikia habari za Yesu ya kwamba ni mponyaji. Aliponya vipofu, viwete wakatembea, na viziwi wakasikia. Kwa jina la Yesu wakapona. Wakashangilia maajabu ya Mungu. Tumesikia habari za Yesu ya kwamba ni mponyaji. Aliponya vipofu, viwete wakatembea, na viziwi wakasikia. Kwa jina la Yesu wakapona. Wakashangilia maajabu ya Mungu. Yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 Yesu akapona. Kisha Yesu akauliza, ni nani amenigusa? Mama akasema, ni mimi nimekugusa.
Yule mama
Yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 aligusa vazi la Yesu akapona.
aligusa, kisha
Kisha Yesu akauliza, ni nani amenigusa?
yule mama akasema,
Mama akasema, ni mimi nimekugusa. Ukitaja jina la Yesu mapepo yote yanakimbia. Mwite Yesu kwenye shida na kwenye raha, Yesu yeye atakusikia, naye atajibu maombi yako. Mwite Yesu leo, yeye husikia. Ukitaja jina la Yesu mapepo yote yanakimbia. Mwite Yesu kwenye shida na kwenye raha, Yesu yeye atakusikia, naye atajibu maombi yako. Mwite Yesu leo, yeye husikia.
yule mama
Yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 aligusa vazi la Yesu akapona.
aligusa, kisha
Kisha Yesu akauliza, ni nani amenigusa?
yule mama akasema,
Mama akasema, ni mimi nimekugusa.
yule mama
Yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 aligusa vazi la Yesu akapona.
aligusa, kisha
Kisha Yesu akauliza, ni nani amenigusa?
yule mama akasema.
Mama akasema